Ukimkuta Yanga wa Mbagala, ukimkuta Yanga Dodoma, akili zao zinafanyaje? Leo Esther ni mbunge, anajua katiba ya Dar es Salaam Young Africans. Yanga imetengenezwa kwa ajili ya kucheza mpira. Yeye aliposema hatuchezi, lakini sikushangaa kwa sababu ni mwanamama, nikajua Esther atakwenda kucheza mdako, Esther atakwenda kuruka kamba. Kwa hiyo akisema sisi hatuchezi, yuko sahihi, wasicheze. Watu wa mpira tunacheza. Leo tumekuja kushuhudia Simba na Pamba Jiji.
Mnaogopesha watani viporo vichache.
Wache waogope hii Simba.
Bado kuna mara
Mbele kuna Mpanzu, lazima uogope. Mbele kuna Kibu Denis, lazima uogope. Mbele kuna Ateba, lazima uogope. Mbele kuna MVP, lazima uogope. Wache waendelee kuogopa.
Watu Sheikh Kisugu, watu wengi wanasema Simba Sport, ukiona Simba amecheza usiulize masuala ya penati, lazima penati ipatikane.
Watu wanajua moja katika timu ambazo waandishi mkienda kwenye takwimu zinaingia kwenye boksi la mpinzani kuliko timu yoyote katika ligi ya NBC ni Simba. Kwa hiyo unapojua kuwa penalty, yule Mpanzu unaweza kumkabila dakika 90 usimfanyie foul kwenye 18, beki kwa wewe. Unaweza?
Ni ngumu.
Yule Ateba kwa namna spirit na nguvu alizokuwa nazo akigadi mpira ndani ya box unakosa kumchezea rafu. Lakini waandishi mnauliza swala la penalty, inaonekana na nyinyi uwezo wenu unanipa mashaka. Najua wengi wenu mmesoma lakini unanipa mashaka, mnielewe Kiswahili. Unanipa mashaka. Penalty ni moja ya kanuni kwenye mpira. Ukimkosea mtu kwenye boksi, mwamuzi lazima afanyeje? Amue. Lakini mbona imekuwa hoja Simba akipata penalty mnasema bingwa wa dunia amepatikana kwa mikwaju gani? Bingwa wa dunia. Leo mnahoji Simba kwa nini amepata penalty?
Zinakuwa tata wanasema.
Tata kwako. Waliopewa kutafsiri sheria,
Au ndio ubaya ubwela Kisugu.
waliopewa kutafsiri sheria
Mashabiki wa Yanga wanarekodi dakika zenu za nyongeza, wanasema zinaweza kuzaa mechi nyingine kabisa.
siwezi kuwajibia kwa sababu siku zote niliwahi kumsikia mheshimiwa mmoja anatoa mfano. Ukimkuta chizi anaoga, wewe unaoga, chizi akabeba nguo zako kamkimbiza chizi nani? Ni ngumu sana kuwajibia mashabiki wa Yanga, uwezo wao unaujua. Ngumu sana kujibu.
Wanasema amebakia mechi tatu tu za ligi kuu soka Tanzania bara.
Yes, sawa, hesabu anajua kama imekuwa tatu walazimishe. Wao watakujua hesabu zao tatu, Simba tutaendelea na hesabu zetu kama tano au sita. Kila mmoja achukue hesabu.
Sasa bingwa utaamua vipi Kisugu?
Kisugu, kwa hichi ambacho anachokifanya MVP wa Ivory Coast, pengine anaashiria MVP anautaka msimu huu.
Tulijua uwezo wake na ndio maana tukamleta kwenye klabu ya Simba. Kwenda kumchukua MV wa Ivory Coast sio jambo dogo. Pesa imetumika. Hongera sana mwenyekiti wa klabu ya Simba Mohamed Dewji Mo. Unafanya kazi kubwa. Kuna muda lazima tuchukue nafasi hii kumwombea dua kwa Mwenyezi Mungu aendelee kumpa maisha marefu. Mzee anatupa faraja huyu. Mohamed Dewji anatusababisha wana Simba kutembea kifua mbele. Mohamed Dewji amesababisha tunapungua Dar es Salaam. Mwana Simba ukitembea Yanga akikuona anakula chocho anajificha kwanza upite.
Kumbe wanakimbia.
Happy birthday mwenyekiti wa Simba Mohamed Dewji. Nawashukuru sana.